Chama hastahili kurudi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Zikiwepo sababu nyingi nje ya kuwa mchezaji bora, mchezaji mzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza, viongozi wa Simba kama watamrudisha Chama, mimi nitasema wameshindwa kujipa nafasi ya kufikiri kwa kina juu ya mchango wa mchezaji. Chama yuko mwishoni. Chama hawezi tena kugombania kwamba anataka kwenda kucheza timu kubwa nje au maeneo mengine. Chama ataenda kwa ajili ya kumalizia karia yake tu Simba.
Kama yani ikatokea Simba anarudisha Chama, timu bora tuiue.
Ndio.
Aya.
Yani bora tuongee maneno makali, viongozi wajue hatuhitaji vitu kama hivyo. Sababu mimi katika watu ambao huwa sikubaligi namba moja hapo ni mimi. Mimi nataka uwezo, sababu leo hii Chama uwezo wake ulisha, yani umeisha, sio Chama yule ambao wa miaka 6 iliyopita. Kasha tukimrudisha Chama leo, kuna kiongozi atasema basi tumrudisheni na Saido, mbona kafanya vizuri.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Like Media. Hapa ndo sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazohusu taarifa mbalimbali za kiuchambuzi na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Iza na hii ni Like Media. Nikukaribishe sana. Kubwa sana ambalo liko hapa ni kupiga story kuhusiana na taarifa ambayo inazungumzwa kuhusiana na masuala mazima ya usajili kwenye dirisha dogo la usajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa taarifa kuhusiana na mchezaji anaitwa Clatous Chama ambaye sasa hivi inazungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba huenda wakamrejesha tena ndani ya viunga vya Msimbazi Clatous Chama, mwamba wa Lusaka huenda akarudi pale katika viunga vya Msimbazi. Sasa nimekuja hapa tupige story kidogo kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likichukua nafasi kubwa sana kwa mashabiki wakizungumza na tetesi hizo zikiendelea kumiminika, hasa Chama ikionekana anaenda na Khalid Aucho katika viunga vya Msimbazi. Sasa kuna hoja kadhaa ambazo ningependa kama washabiki, kiongozi au mtu yoyote ambaye anafuatilia mchakato, kama una uhalisia au hauna uhalisia. Hizi tetesi zilianza kuzungumzwa muda mrefu kuhusiana na Chama kurudishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tukisema tetesi tunamaanisha ni dili ambalo linawezekana au lisiwezekane, linazungumzwa likafikia mwisho au lisifikie mwisho. Kwa hiyo mpaka saini Chama ashuke ndipo ambapo utajua kama dili limekubalika na limekuaje. Lakini sasa hivi nazungumza kwa sababu zinabakia kuwa ni tetesi tu. Kikubwa mimi binafsi nina jambo la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa au tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Chama kwamba huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tetesi hizi zinazungumzwa kutoka katika vyanzo ambavyo vinaaminika. Kwa hiyo kuna hatua fulani ambazo zina ukweli ndani yake. Lakini tuje kwa nini Chama arudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kwa nini asirudi? Mimi binafsi kiniambia Chama arudi kwenye klabu ya Simba kucheza tena, mimi nitasema kwa upande wangu Chama hastahili kabisa kurudi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuwa mchezaji wa kikosi hicho. Chama hastahili kurudi kuchezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa. Utajiuliza kwa sababu gani? Lakini moja ya kitu ambacho mimi nakiamini sana ni ubora wa mchezaji. Chama ni mchezaji bora mpaka sasa, lakini kuna sababu zingine ambazo zinasababisha tuseme kwamba Chama hastahili kurudi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Zikiwepo sababu nyingi nje ya kuwa mchezaji bora, mchezaji mzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza, uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kama utamrejesha Chama ndani ya kikosi hicho, ina maana ni kwamba wameshindwa kupata jibu linaloenda kutatua tatizo ambalo pengine liko ndani ya kikosi cha Simba. Kama ni mchezaji kumrudisha Chama, maana yake uongozi wa Simba umeshindwa kuwa na scout nzuri ya kumpata mchezaji mzuri ambaye ni replacement ya Clatous Chama ndani ya kikosi Cha Simba. Chama wakati akiwepo ndani ya Simba, mashabiki walianza kuanza kusema maneno makali sana. Chama mwenyewe atakuwa anakubaliana na hili. Kipindi ambacho Simba imefanya vibaya, kipindi yupo Ntibazonkiza pia yalikuwa nasema haya. Chama alikuwa anajumuishwa kati ya wachezaji wazee ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo sasa unaanza kujiuliza, Simba wanataka kumrejesha Chama. Ni kwamba Chama yule wa mara ya kwanza ambaye alikuwepo Simba akaenda Yanga ni Chama tofauti na yule Chama ambaye sasa hivi yupo Singida Black Stars, ameonyesha ubora mkubwa sana tofauti na ilivyokuwa akiwa Yanga au akiwa Simba kipindi kile ambacho mashabiki wanamzomea. Kuna maswali ambayo unaweza kujiuliza zaidi kwamba kwa nini Chama arudishwe ndani ya kikosi cha Simba. Mimi binafsi yani sitaki hata nusu kumkosea Chama kwenye uwezo wake na kusema Chama kiwango chake kimeshuka au Chama kafanya nini. Naheshimu sana kwanza ya kabla ya vitu vyote ubora wa Chama na kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, akicheza Simba, akicheza pia na Yanga. Lakini ifikie wakati viongozi au timu husika zikubaliane kwamba kuna wakati mchezaji hata kama alikuwa na ubora kiasi gani, kuna kipindi timu lazima ikubali kuachana na mchezaji na kutafuta wachezaji wa aina nyingine. Kama ingekuwa sio kukubaliana na mchezaji kuto kumwacha, basi mtu kama Zidane angekuwa bado mpaka leo anacheza, kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni bora kwenye vilabu tofauti, ikiwepo Juventus na maeneo mengine, Real Madrid na maeneo mengine ambako yeye kapita. Lakini pia kama isingekuwa ni kukubaliana kuachana na mchezaji, basi katika vilabu ambavyo vingepata wakati mgumu kumwachia mchezaji ilikuwa ni Barcelona, kuja kumwachia mtu kama Gaucho ambaye alikuwa bora sana. Kuna kipindi itabidi ukubaliane kwamba huyu ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati itabidi tuachane naye. Kuna wakati ambapo unaweza ukapata wakati mgumu pia kuachana. Kama ni swala la kibiashara, unaachana na mchezaji kama Beckham, pia unajiuliza unamwachaje. Lakini kama ni swala la uchezaji, kuna wachezaji ambao wanaachwa si kwamba eti ameisha kuwa mchezaji, lakini kwa malengo mapana ya kikosi chenu kwa miaka mingine mbele zaidi huko, utakubaliana kwamba sasa tutakiwa kumwacha. Mfano Chelsea kuja kuachana na mtu kama Drogba, Didier Drogba, Arsenal kuachana na Thierry Henry. Yaani kuna baadhi ya timu ambazo unamwacha mtu unajiuliza, hivi kweli ninamwacha kweli au inakuwaje? Kwa sababu kashafanya mambo makubwa sana, lakini wakati wa mchezaji kumwacha ni lazima umwache, ni lazima uachane naye, kwa sababu yes, kafanya mambo makubwa, lakini umefika wakati sasa wa kukubali kwamba hawezi kuwa yule ambaye sisi tulikuwa tunamtegemea kipindi cha nyuma. Sasa hivi itakuwa ni anaingia dakika 15 za mwisho, wakati timu huko nyuma imepata shida sana. Je, atakupa kitu gani? Hivyo ni vitu ambavyo lazima timu ikubaliane na hicho. Kwa hiyo kwa upande wa Chama, mimi nitashangaa Simba endapo wakisema kweli kabisa, yani sio tetesi tena, Chama kashuka saini ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nitashangaa uongozi, nitashangaa kama ni wale ambao wanasema kamati ya usajili ambayo inahusika, nitaishangaa kama walikaa kwenye chumba chao kilichotulia kabisa, wanakaa wanajadili kuhusiana na mchezaji Chama akirudi ndani ya Simba ataenda kuongeza nini, na akapata pointi za kujitosheleza kabisa kumrudisha Chama ndani ya kikosi cha Simba. Nitashangaa. Nishawahi kuzungumza hayo katika baadhi ya timu, baadhi ya wachezaji ambao baadaye mashabiki baadhi wakaja na matusi mengi sana kuhusiana na hilo swala. Mimi binafsi sikubaliani na sioni kama ina afya kwa Simba kumrudisha Chama. Sio mbaya mchezaji kurudi kwenye timu. Kuna wachezaji ambao wanaweza karudi kwenye timu, lakini kwa nini wanarudi? Lazima kuwe na sababu za kuwarudisha ambazo ni zaidi ya zile sababu ambazo ziliwaondoa. Mfano kuna issue ambayo ilikuwa inazungumza kumrudisha Luis Miquissone. Kwa umri wa Luis Miquissone inaweza kasema yes, anaweza karudi. Quality ya Luis Miquissone Unaweza ukamrudisha, lakini umri wa Chama na mahitaji ya klabu ya Simba pengine inawezekana inakataa kumwona Chama anaendelea kurudi tena kuitumikia klabu ya Simba. Mimi binafsi ukiniambia anarudi, maswali machache kwa viongozi, anarudi akiwa na kitu gani cha ziada tofauti na alichokuwa ameondoka nacho? Anarudi akiwa na malalamiko tofauti na aliyokuwa analalamikiwa. Mfano, Chama ni kwa umri wake, maana yake ni timu ambayo ni mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa sana, si ndio? Je, atarudi kwenye kazi ambayo shai kuifanya yenye ubora wa juu kabisa, au atarudi kwenye level iliyoshuka? Lakini tunamtazama Chama yule ambaye atakuletea kitu ambacho alishai kukifanya. Maswali machache unaweza ukajiuliza, unamrudisha Chama ambaye kama ataenda kukuongezea energy, kweli ana energy ya kukuongezea? Chama ambaye atakuongezea ubunifu, je, mmeshindwa kupata ubunifu maeneo mengine zaidi ya Chama? Hayo yanaweza kama maswali machache ambayo unaweza ukajiuliza. Sasa viongozi wa Simba kama watamrudisha Chama, mimi nitasema wameshindwa kujipa nafasi ya kufikiri kwa kina juu ya mchango wa mchezaji. Chama yuko mwishoni. Chama hawezi tena kugombania kwamba anataka kwenda kucheza timu kubwa nje au maeneo mengine. Chama ataenda kwa ajili ya kumalizia karia yake tu Simba. Kama mna mpango mwingine wa kumfanya Chama kuwa mkurugenzi wa michezo au kuwa legend ambaye astafu kwa heshima, hii nitakubaliana na nyie, kwa sababu kafanya mambo makubwa akiwa ndani ya Simba, ana kila sababu ya kuondoka Simba kwa heshima. Lakini kama mnataka kumrudisha Chama, airudishe Simba ambayo mnaiona ni bora, mtakosa kwa Chama, mtapata ubunifu, mtakosa energy ambayo anatakiwa kuitumia Simba. Kutumika nguvu ambayo anaitumia Simba akiwa Singida Black Stars ni tofauti ukiwa Simba, ambako huku kuna mahitaji makubwa tofauti na Singida Black Stars. Singida Black Stars akiwa nafasi ya 4 kwao ni mafanikio. Simba akiwa nafasi ya pili kwao ni anguko. Hapo lazima mtofautishe vitu viwili. Kwa hiyo Chama ambaye anatumika Singida na Chama ambaye atatumika Simba ni tofauti kabisa. Inahitajika damu ambayo inaweza ikapambana dakika 90 kwa ubora ule ule. Chama hawezi mpaka sasa hivi kutumika kwa dakika 40 kwa ubora ule ule. Chama inawezekana anaitaka sana Simba kwa sababu kwa umri wake sasa hivi, mazingira ambayo Simba anaweza kampa pesa inawezekana ni mazingira mazuri ya kwenda kumalizia karia yake. Hata kama ataenda kuja kucheza timu zingine za chini, lakini bado atakuwa ameshavuna. Sidhani kama Chama itakuwa ni swala la kujiuliza mara mbili kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ataenda kupata pesa nzuri, ataenda kupata mazingira mazuri tofauti na Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa pesa tu Chama ataenda kuipata. Sioni sababu ya Chama kwenda kukataa kupata hela ya Simba, hata kama itakuwa nusu ya ile ambayo alikuwa anaipata. Lakini ni kwamba je, Simba wataenda kunufaika vipi na Chama? Hayo ndo maswali ambayo nitaenda kuwashangaa viongozi kama hawajajiuliza. Na katika maswali yao, hoja zao za maswali 10, wakapata faida 3, alafu hizo ndo zikawapeleka kumchukua Chama ili awe kuwa mchezaji. Nitashangaa na nitaona Simba pengine viongozi hawana malengo ya kufanya Simba wawe mabingwa, kwa sababu energy ambayo wanaitoa Yanga kutaka ubingwa, energy ambayo wanaitoa Azam kutaka ubingwa, energy ambayo Simba nao wanatakiwa kuitoa ni lazima iwe ya mchezaji 100%. Chama je, atakupa asilimia energy ya 100 au atakupa energy 15%? Kwa hiyo kuna sehemu ambapo lazima waanze kujikosoa viongozi kama kweli wamezungumza na Chama. Mimi kwa Chama namuunga mkono, akipata dili hiyo Chama, Simba wamemhitaji Chama, huna wakati wa kupoteza damu, nenda kajiunge na Simba, kwa sababu pesa haihitaji isubiri maamuzi ya ngoja niongee na shemeji, niongee na nani. Chukua mzigo, tulia, piga kazi. Lakini mafanikio ya Simba yatakwama kwa sababu ya uzembe wao mwenyewe. Wakati mwamba wa Lusaka umetulia Lusaka pale, unakula pension yako, huku Simba atakuwa na bishana huku. Bwana unajua ilikuwa hivi, kwa nini ili Chama hivi na hivi na hivi, lakini utakuwa umesaini. Kwa mimi naheshimu kwa sababu ya riziki ambayo Chama anaenda kuipata Simba, Ni mwanadamu, kama Mungu kamwandikia kupata riziki aende akapate, lakini kwa uongozi wa Simba kama haukupiga mahesabu vizuri, itabidi warudi tena mezani wapige mahesabu vizuri kuelekea kwenye kumsajili Chama. Chama ni mchezaji mzuri, bila kumpunguzia heshima yoyote. Kafanya mambo mengi makubwa ndani ya Simba, kakaa muda mrefu, kafanya mengi sana soka la Afrika, lakini kuna wakati ambapo itabidi ukubaliane na mchezaji kwamba sasa kiukweli kabisa umefikia level hii, heshima unatakiwa kupewa na nini ambacho sisi tunataka tukifanya kwa ajili yako. Kama ni kwa ajili ya kumpa heshima, kumwaga vizuri Chama, ni swala la uongozi wa Simba, atakuwa amefanya jambo jema na zuri. Lakini wasifikiri kwamba Chama akiingia kuisaidia Simba basi ataenda kuipa Simba ubingwa kwa energy ambayo Yanga atakuwa anaitumia kwa wachezaji wao. Umri mzee, muda mwingine unakataa, hata ukiwa na familia ndani, kuna umri fulani unakuwa unakataa kukupeleka kwenye viwango vile vya kindoa kuvifikia. Kwa hiyo inategemea unakula nini, unafanya nini na vitu kama hivyo, lakini haitakuwa energy sawa na yule ambaye kwanza ndo anachipuka. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa ya kufanya. Mimi binafsi ninaona kama hizi tetesi zikikamilika, mimi nitasimama pale na kusema Simba hasa kwenye uongozi, mkikosa ubingwa, ubingwa huo ni wa uongozi. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao pia walishawahi kuzungumza, kutoa maoni yao kuhusiana na Chama, bila kumkosea heshima Chama, bila kuwakosea heshima mashabiki. Chama kafanya makubwa ndani ya Simba, lakini mashabiki wengine wanaweza kukubaliana na uongozi sasa hivi, lakini baadaye uongozi wajiandae kupokea malawama kutoka kwa mashabiki hao hao ambao baada ya kutokufanya vizuri kwa kikosi watakuja kurudi na kusema mlikosea. Pengine itokee uongozi uombee wakati Chama anaongezwa ndani ya kikosi cha Simba, kuwepo na matokeo mazuri na kuja kubeba ubingwa, na Chama awe na mchango mkubwa sana ambao kila shabiki atasema uongozi ulifikiri vizuri, kitu ambacho of course kinawezekana pia ni namna ya kumtumia, lakini kwa 100% hilo walisahau. Kwa hiyo wakati sasa hivi ni kipindi cha tetesi za usajili, najaribu kufikiri jinsi ambavyo viongozi wa Simba wanajaribu kudefine mara baada ya kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, sijui wanakuja na plani gani. Je, kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, jibu anaweza kaja nalo Chama ambalo linaweza ikasababisha wakapata matokeo na kubeba ubingwa kwa kupitia Chama, au ni Chama ambaye kutoka na umri wake atakuwa anakaa benchi sana katika injury au kutokutumika, tanki lake kutokuwa la kutosha. Lakini cha ajabu pia nimesikia kwamba Chama ataanza akaambatana na Khalid Aucho. Khalid Aucho ambaye Yanga wao wenyewe wataka kumpa mkataba mwezi mmoja kuitumikia klabu ya Yanga, ni kwa sababu ya tanki walikuwa wanaona kabisa umri pia. Kwa hiyo waangalie Simba wasije wakaenda kuchukua timu wakaijenga timu ambayo ni ya veterani, ni timu bora lakini ambayo wao hawana malengo makubwa ya kujibidiisha kwamba mimi nataka nikacheze Ulaya. Hakuna mchezaji kati ya Chama au Aucho ambaye leo anafikiri kwamba anaenda kucheza Ulaya. Wanaenda kumaliza karia yao. Kwa hiyo watacheza kwa sababu ya kutunza pia na energy zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa Simba mnatoa angalizo mapema, kama mnaenda kumsajili Chama pia itabidi mje na hoja za kuambia wanachama kwa nini mmemsajili, ili baadaye msije mkaanza kubeba lawama za mmemsajili mchezaji ambaye kashindwa kutusaidia. Kwa hiyo mkija na hoja Aucho Chama amemsajili, mnakuja kwa bwana tumemsajili na tuliwaambia kwa sababu hii. Inawezekana ikawa sababu ya kibiashara. Nowadays tunavyozungumza ni kwamba swala la biashara haina mjadala likija kwenye swala la biashara. Ndio maana kuna baadhi ya timu zinamsajili mchezaji anajua kwenye biashara hapa tutapiga pesa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba nadhani viongozi wana kila sababu ya kutafakari vizuri kuhusiana na Clatous Chama. Mnamsajili, mnamrudisha, mnamrejesha Msimbazi mkiwa mnahitaji aongezee kitu gani kwenye pitch au kwenye nje ya pitch kwenye biashara au maono mengine ya klabu. Hivyo mimi nitakuwa nasubiri kwa hamu sana kufahamu ambacho Simba ataenda kukifanya. Uzuri wake Chama katoka Simba kaenda Yanga, kashamaliza vilabu vyote viwili kwa heshima, ameenda Singida, pengine ilikuwa bado Azam FC ambayo nadhani Azam walizungumza lakini hakufikia huko. Lakini kikubwa ni upande wa uongozi wa Simba wanapoenda kutafakari kuhusiana na mwamba wa Lusaka. Je, Wakimweka pale Msimbazi ataweza kuwapa matokeo sawasawa? Hayo ndo maswali ambayo yanatakiwa ubakie kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Chama Clatous heshima yake ipo na itaendelea kuwepo. Tatizo Simba mtaenda kurudisha zile comeback zenu za mara nne mfululizo, mara sita mfululizo mnapasuka, itakuwaje? Mimi sina la ziada. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao amechagua Like Media. Tumepiga story kuhusiana na Chama. Wewe una hoja gani? Mashabiki yasha kuzungumza, msemaji yasha kuzungumza hoja zake, lakini ebu tafakari kwa upande wako, iko sahihi au mimi nimekosea? Basi mimi niwashukuru sana. Subscribe channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa kwa haraka zaidi. Mpaka wakati mwingine, chao.